MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishasema katika hadithi yake, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila binadamu ni mwenye kukosea, sio kukosea kwa mara moja, bali ni kukosea sana. Ndo akasema khata, kuonesha ni mwingi kukosea. Na alama ya pili ya kuonesha binadamu huyu anakosea sana, mbele amesema wa khairul khata'ina at-tawwabun. At-tawwabun maana yake ni mwingi wa kuomba msamaha, na anayeomba msamaha sana ni lazima awe anakosea sana. Hakuna katika dunia hii mtu ambaye kwamba hana makosa, ingawaje tumetofautiana katika hali ya kukosea. Anayekula riba si sawa sawa na anayeiba, na kuna wengine wana madhambi mingi na wengine wana madhambi machache, na kuna wengine wana madhambi makubwa na wengine wana madhambi madogo, lakini hakuna anayeishi juu ya ardhi hii hali ya kuwa hana madhambi. Si mtu muovu yuko na madhambi, si mwema yuko na madhambi, si sahaba yuko na madhambi, si sisi ambao kwamba hatujapata hata daraja ya tabi'in tuko na madhambi, si kiongozi yuko na madhambi, wala si anayeongozwa yuko na madhambi. Kila mmoja anayetembea juu ya ardhi hii yuko na madhambi. Ndio kaona Allah katika Qur'an amesema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini. Hakusema wenye madhambi, amesema nyote enyi waumini. Hii ni ishara tosha kuonesha kila mu'min yuko na madhambi yake. Sasa tumetofautiana sehemu gani? Sehemu tuliotofautiana ni sehemu hii. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa yuataja hali za watu katika madhambi, amesema kuna hali nne, na katika hizo hali nne hakuna mtu ambaye kwamba amesifika huyu ni mchaji Mungu hana madhambi. La, pia mchaji Mungu amesifiwa yuko na madhambi. Ndio kaona katika Qur'an Allah anasema, alladhina yakhshawna innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale wanamuogopa Allah kwa siri, ikiwa kwa ghaibu wanamuogopa Allah, je, kwa alania watakuwaje? Ikiwa kwa siri wanamuogopa Allah, je, kwa dhahiri watakuwaje? So watakuwa wanamuogopa zaidi. Lakini hao wanamuogopa Allah kwa siri, kwa sababu 100%, 100% huenda baadhi yetu tukasalimika na madhambi ya waziwazi, lakini 100% sote kila mmoja na madhambi yake ya siri. Tena nasema kwa yakini, wala sina wasiwasi, 100% sote kila mmoja na madhambi yake ya siri. Lakini hao wachaji Mungu Allah amewasifu akasema, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale wanamuogopa Allah kwa ghaib. Ghaib ni sehemu ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa Allah. Sisi ambao kwamba sehemu zile tunafanya madhambi anajua tu Allah, hajui mwingine. Lakini hao wachaji Mungu katika ghaib pia wanamuogopa Allah. Angalia mbele Allah amethibitisha nini? Pamoja na kuwa wanamuogopa Allah katika ghaib, lakini Allah akathibitisha pia hao wako na madhambi yao ndani ya ghaib. Akasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wana msamaha. Mtu ambaye kwamba anapewa msamaha huwa yuko na makosa ama hana makosa? Itakuwa ni kithibitisho tosha kuonesha kwamba Allah haeleweki Pale atakaposema huyu anamwogopa kisiri hana madhambi kisha anamsamehe. Lakini ni jambo lilokuwa wazi, yomwogopa kisiri na pia yuko na madhambi, ndio maana Allah anamsamehe na anampatia ujira mkubwa. Waislamu, tofauti iko hapa. Na leo sote tukitoka katika khutba hii tujiingize katika hali moja katika hizi hali nne. Ibn al-Qayyim ametaja hali nne, hali za waja hapa duniani. Sawa sawa ni Muislam, sawa sawa si Muislam, sawa ni mcha Mungu, sawa si mcha Mungu, sawa yuko katika madhehebu hii, sawa yuko kwa madhehebu ile, sawa yuko katika manhaji hii, sawa yuko kwa manhaji ile, lakini sote hatuna suki katika hizi hali nne. Na mimi na wewe tukitoka hapa tujiulize tuko kwa hali ipi na tutajiboresha vipi tuweze kuwa kwa hali mzuri zaidi. Hatuwezi kusema kwamba tutaishi dunia hii tuwe hatuna madhambi moja kwa moja, haiwezekani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi Allah anasema, lau nyinyi hamtafanya madhambi, Allah atawaondosha nyinyi awalete watu watakaofanya madhambi kisha waombe msamaha na Allah wasamehe. Bimaana subhanallah, Allah ametuumba sisi ni madhaifu, na njia ya kwanza ya kuthibitisha udhaifu wetu ni kwa kuwa sisi hatuwezi kuishi katika dunia hii isipokuwa nature aliyotuumbia Allah na uhalisia aliyotuumbia Allah ni sisi tukosee. Ikiwa Adam ameweza kumkosea Allah ndani ya pepo, usitarajie wewe ukose kumkosea Allah juu ya ardhi hii. Kama kuna sehemu mtu yuwafaa asalimike na makosa, basi ni peponi. Lakini ikiwa yeye hajasalimika na makosa ndani ya pepo ya Allah, wewe huwezi salimika na makosa juu ya ardhi ya Allah. Sasa tusikieni Allah. Ibn al-Qayyim yabainisha hizi hali. Hali zimetofautiana, na binadamu amejaliwa akosee ili agundue udhaifu wake, na binadamu wote wamepatiwa mapungufu ili wajue udhaifu wao kwa Mola wao. Hakuna binadamu ameumbwa mkamilifu, na Allah hajashindwa kumuumba kiumbe mkamilifu, anaweza. Lakini ikiwa kiumbe huyu pamoja na udhaifu aliokuwa nao bado ni mjeuri kwa Allah, je, angeumbwa mkamilifu angekuwa na ujeuri kiasi gani mbele ya Allah? Yani sisi tuko na udhaifu mingi sana, makosa mingi, na pamoja na makosa hayo tuliokuwa nao sisi tuliojaliwa kuswali swala tano, tunajichukulia sisi ni malaika na wengine ni mashetani. Tunajichukulia sisi ndo wenye kutoa hukumu na sisi hakuna mwenye kutoa hukumu. Tunajichukulia sisi ndo wenye kuamua wewe utaingia peponi na wewe hauna nafasi ndani ya pepo, tutakupeleka motoni. Ikiwa Adam dhambi moja ilimtoa ndani ya pepo, kwa nini sisi tuliokuwa na madhambi mengi bado tunatarajia kuingia ndani ya pepo? Mtu ilikuwa yuko ndani ya pepo ya Allah na dhambi moja tu lilisababisha yeye atolewe peponi. Sisi hiyo pepo hata hatujaikanyaga na tuna madhambi mengi na bado hatujaingia peponi, na bado hapo hapo tunawatoa wengine ambao kwamba huenda labda wao ndio watatangulia kuingia peponi. Subhana Malik al-Quddus. Ikiwa wewe hujui makazi yako ya mwisho ni yapi, kwa nini ukimbilie kuwahukumu wengine makazi yao ni yapi? Usijipe jukumu ambalo kwamba Allah hajakupatia. Waislamu, hali ya kwanza ya mtu mwenye kukosea ni mtu mchaji Mungu, ni mtu ambaye kwamba anamwogopa Allah tabaraka wa taala. Na huyo anayemwogopa Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe Allah ndo amemsifu katika Qur'an aliposema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, kimbilieni msamaha kwa Mola wenu nyote, mukimbilie msamaha kwa Mola wenu. Kwa nini sote tukimbilie msamaha kwa Mola wetu? Kwa sababu sote tuna madhambi na makosa, ndio maana tunakimbilia msamaha kwa Mola wetu. Na Allah amethibitisha hilo katika Qur'an aliposema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Na lau Allah ingekuwa anawaangamiza watu juu ya ardhi hii kwa madhambi waliokuwa nayo, basi hakuna yoyote angeishi juu ya ardhi hii, wote tungeangamizwa.
Kuonesha sote tuna madhambi, lakini Allah anakuchelewesha mpaka muda maalum wa kukuchukua, na huku kukuchelewesha kwake ni rehma yake, kwa sababu akikuangamiza hafilisiki na akikuchukulia hatua hadhuriki, lakini kwa sababu anatuhurumia na kupa muda akitarajia mja wangu atarudi nyuma aje aniombe msamaha, kwa sababu Allah anafurahika sana pale mja wake anapodhalilika zaidi kwa kuona mapungufu yake. Lakini Allah anachukia sana pale mja wake anapoleta ujeuri kwa kuona yeye ameongoka kwa bidii yake. Wallahi, wewe uliongoka kwa machache Allah alikujalia ukahisi umeongoka. Kwanza tumuombe Allah tupe ikhlas, alafu pili tujue Allah ametuongoza si kwa juhudi zetu na akili zetu, ni taufiki yake na rehma yake. Hivyo tuone ya kuwa kuna watu wamemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masikilizi yao, wamemuona kwa macho yao, wameamiliana na yeye, wameishi zama zake, walikuwa majirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalingania kwa uslubu mzuri, kwa hikma, kwa ufasaha, lakini Allah hakuwapatia taufiki wa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani ambacho kwamba mimi na wewe tuko nacho wao wamekikosa mpaka sisi tuwe tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati hatujamuona, hatujamsikia, hatujaishi zama zake, hatujaamiliana na yeye, hakuwa jirani yetu? Kwa nini sisi tumemwamini, wao wamekosa kumwamini? Hii kupe funzo kwamba ni taufiki ya Allah na rehma ya Allah. Pale unapoona umeongoka, usione ni bidii yako, jua ni Allah amekutunuku na kutilia taufiki. Mshukuru Allah kwa neema ile, umuombe akupe thabat, umuombe asikufishe isipokuwa kwa hali inayomridhisha yeye Mola wako. Na wale unaohisi wamepotea waombe Mungu na ukiwaelekeza, lakini tusiwakatie tamaa. Usimkatie mtu tamaa, hujui ni nani kesho atakuwa bora zaidi yako, na wewe hujui ni nani kesho utakuwa muovu zaidi yake. Ni sisi tumuombe Mungu atuendelee kutuweka kwa hali inayomridhisha yeye, na wale waliopotea tuombe Mungu Allah waongoze wazuri zaidi yetu, wawe kwa hali inayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Hali ya kwanza, Allah anasema tukimbilie msamaha kwa Mola wetu. Sote tuna madhambi, tukimbilie msamaha. Msamaha huo tukiupata, tutaipata pepo ambayo kwamba ukubwa wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Subhana Malik al-Quddus. Naomba vijana wanisikilize kwa makini sana. Na mimi mara nyingi nataja vijana, si kwa maanisha kwamba hotuba zangu na walenga vijana, na maanisha kwamba wakati mwepesi wa mtu kupotea ni wakati yeye ni kijana, na wakati mwepesi wa mtu kurudi nyuma ni wakati yeye ni mzee. Ndio vijana wengi wanakuambia fainali uzeeni. Walisahau si kila timu inayocheza ligi inafika fainali, kuna zingine zinatolewa kabla semi final. Na mimi mara nyingi nawaambia vijana, enyi vijana, sasa hivi ukichunguza kati ya wazee na vijana kina nani wengi? Utapata vijana ndo wengi kushinda wazee. Ni kwa nini vijana wengi kushinda wazee? Ni ishara ya kuonesha vijana wafiki uzeeni, ndo maana wako wengi. Ingekuwa vijana wanafika uzeeni, wazee wangekuwa wengi. Lakini kufika uzeeni ni bahati, na wengi wetu tunakufa kabla kuzeeka. Sasa ni saa hizi tubadilike. Angalieni hii pepo Allah ameisifu kwa sifa nyingi. Miongoni mwa hizo sifa amesema ni kubwa, ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Haimaanishi pepo zote zimekusanywa ndo zikawa ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. La, pepo moja ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Haimaanishi pepo zote dunia nzima watakaoingia peponi sehemu watakaoishi ni sawasawa na mbingu na ardhi ukubwa wake. La, moja peke yake, Sheikh. Sasa hapa ndo tutajiuliza swali, ikiwa ukubwa wa pepo ni huu, kati ya hii dunia tunaoishi juu yake na pepo, ipi ni kubwa zaidi? Hivyo tuone ni masikitiko makubwa, pepo iliyokuwa kubwa zaidi tukose nafasi ya kuishi ndani yake, na dunia ardhi iliyokuwa ndogo zaidi tuwe tumepata nafasi ya kuishi juu yake. Sehemu ndogo tupate nafasi, sehemu kubwa tukose nafasi. Na leo watu wengi, vijana wengi, tunakimbilia kuitengeza dunia, kwenda mbio kwa sababu ya dunia.
Unamtia mtu kabare kwa sababu ya dunia, unampiga mtu panga kwa sababu ya dunia, unampora mtu mali yake kwa sababu ya dunia, unampokonya mtu ardhi yake dhulman wa udwana kwa sababu ya dunia. Waenda mbio kwa sababu ya dunia. Dunia ambayo kwamba ukiwa kijana utazeeka, dunia ambayo kwamba ukifurahika leo kesho utahuzunika, dunia ambayo kwamba ukicheka leo kesho utalia, dunia ambayo kwamba ukiona uhai leo kesho utakufa, dunia ambayo kwamba hauishi stress juu yake, dhiki baada ya dhiki, ukiwa mzima lazima utakuwa mgonjwa. Dunia ambayo kwamba unatembea kila wakati, pamoja na kujigamba utakavyojigamba, kujifurisha utakavyojifurisha, lakini siweji yako unaenda nao kila mahali. Hata msikitini unaingia na siweji yako tumboni, hata State House utaingia na siweji yako tumboni. Kisha baadaye wewe ujiona mimi ndo bora kushinda wote. La, inna akramakum inda Allahi atqakum. Lakini peponi hakuna kuzeeka, peponi hakuna sewage, peponi hakuna kupata ugonjwa, peponi hakuna stress, peponi hakuna kuhuzunika. Ni neema juu ya neema, yote ya dhiki yaliyoko duniani yamekosekana peponi. Hii pepo imeandaliwa kina nani? Wachaji Mungu. Allah amewasifu wachaji Mungu ninaokusudia ni huyu na huyu na huyu na huyu, lakini sifa ya mwisho ya mcha Mungu asema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wala yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mcha Mungu ni yule ambaye kwamba anayemjua mcha Mungu ni nani zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Na ingekuwa mcha Mungu ndo hana madhambi, basi Allah angetusifia mcha Mungu hana madhambi. Lakini anasema mcha Mungu ni yule ambaye kwamba akifanya machafu, idha fa'alu fahishatan, akifanya machafu. Na hapa hakuja idha fa'alu munkaran, imekuja idha fa'alu fahishatan. Na fahisha maana yake ni machafu yanayofanywa kisiri, si machafu yanayofanywa kidhahiri. Yanayofanywa kidhahiri ni munkar. Ndio Mtume akasema man raa minkumul munkara, hakusema man raa minkumul fahisha, kwa sababu fahisha afanywa kisiri huwezi ona, lakini munkar afanywa kidhahiri. Na hao waumini kidhahiri huenda wakawa wacha Mungu, kila mmoja kwambia niombee dua shekhe, niombee dua, huenda dua yako kubaliwa. Kumbe ikawa huyo anakuambia niombee dua yake ndio inakubaliwa hata kushinda wewe, kwa sababu labda unayoyafanya kisiri ni makubwa kushinda anayoyafanya yeye. Fahisha ni hao wanaofanya machafu kisiri, lakini Allah hakuwasifu hawana madhambi, amewasifu wako na madhambi. Tofauti ni nini? Wakidhulumu nafsi zao na wakamwasi Allah, haraka haraka wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Dhakarullah, wanamkumbuka Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, wanaomba msamaha. Kwanza unakumbuka kwamba kuna Allah tabaraka wa taala ameniona mimi nikimwasi yeye, ana uwezo wa kuniadhibu kwa njia yoyote. Lakini angalieni rehema ya Allah, tunafunga milango yote, madirisha yote ili tumwasi Allah, lakini kwa rehema yake Allah bado anakupenyezea oxygen katika hicho chumba, unaendelea kumaasi na unapumua bila wasiwasi. Ilikuwa na uwezo kama vile umefunga milango watu wasikuone ukimwasi yeye, na uko na ujasiri bado unaamini yeye anakuona na unamwasi, pia yeye akufungia oxygen usiweze kupumua. Ni nani angeendelea kumwasi yeye? Lakini kwa rehema yake ukupatia oxygen upumua, unapata energy, unapata utamu wa kumwasi yeye. Lakini hii ni rehma. Je, utarudi nyuma ombe msamaha ama utaendelea kujigamba zaidi? Na naomba vijana munisikilize, kitu kikubwa kilichowaziwia vijana wengi kuomba msamaha ni mambo mawili. Ni mambo mengi, lakini yote yanachimbuka kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni pale kijana anapokata tamaa na rehema ya Allah. Anapokata tamaa na rehema ya Allah, imma kuona makosa yake ni makubwa, nikirudi kwa Mungu, Mungu hana moyo huo, moyo kunisamehe na madhambi haya, hana moyo huo. Shekhe, rehema ya Allah ni kubwa kushinda vile unavyoifikiria. Au mtu kwambia bwana ustadh, mimi natubia usiku narudia usubuhi, natubia usubuhi narudia usiku. Sasa nimeona namchezea Mungu shere. Iblisi ya kunguri, wamchezea Mungu shere. Sasa sema wacha nijipigilie vizuri mpaka nitosheke, nikiamua kuacha ndo taacha kweli. Sasa ukijipigilia vizuri mpaka utosheke, badala uache ndo unazidi kupanda stairs, unasongea kwa dhambi kubwa zaidi ya lile Ulilokuwa ukilifanya mwanzo. Na hivi ndio Iblisi anavyotushawishi. Wasema nimeamua siku nyingi kuacha sigara lakini nashindwa, wacha nipigilie pakti zangu tatu tatu vizuri alafu nitawacha. Washtukizia sigara haikutoshi tena, waanza kuvuta bangi. Step baada step. La tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Msifuate hatua za shetani. Shetani waenda aste aste, ana haraka, yotaka ufike kule, lakini yuanza hivi tu. Na siku zote shetani hakuingizi kwa machafu kupitia njia chafu, yukuingiza kwa machafu kupitia njia nzuri. Yule msichana maskini hana mtu kumsaidia, yuko peke yake, kamsaidie kirobo cha maji lita 10, mpelekee anywe, asikufe na kiu. Utampelekea lita 10, kesho utampelekea unga. Umeanza kidogo kidogo, mara binti watu kwambia sina cha kukulipa, nifanye hisani nyingi. Kisha baadaye unapiga penalty kabla firimbi refari hajaipiga. Na mara nyingi lazima utapiga tu goli ufunge ugonge neti. Na matatizo yanaanzia hapa. Sasa huyu mcha Mungu ni yule anayefanya machafu kisha baadaye anamkumbuka Allah kwa haraka, haendelei tena kufanya machafu yale, yuomba maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe usikate tamaa na rehema ya Allah. Wewe kama vile wakosea, usikose kuomba msamaha. Kosea, omba msamaha, kosea, omba msamaha, kosea, omba msamaha. Allah hachoki kukusamehe wewe, na wewe usichoke kumwomba msamaha Allah. Usikate tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Pili, mara nyingi vijana wengi wanakata tamaa na kujiamini wao wenyewe. Mi kweli nafsi yangu inaweza kuacha sigara? Kweli nafsi yangu inaweza kuacha bangi? Kweli inaweza kuacha unga? Wewe mwenyewe wasema mimi siwezi kuacha unga. Vipi Allah atakuwezesha uache? La yadhunnu ahadun billahi dhannan illa a'tahu Allahu ma yadhunnu. Hakuna mja yoyote atamdhania Allah jambo isipokuwa Allah atakupatia unavyodhania. Wewe kwanza azimia kikweli kweli na kuwa mkweli, mimi nataka niwache. Acha, kisha muombe Allah, ya Mola wangu, najua kwamba mimi uwezo wangu siwezi kila kitu, ninavyoviweza ni vidogo sana, lakini wewe muweza wa kila kitu, nisaidie mimi niweze kuacha hili jambo linalokuudhi wewe Mola wangu. Wallahi, ukiwa mkweli Allah atakusaidia. Na njia ya kwanza ya kuwa mkweli ni wewe uachane na marafiki wabaya. Usitake wewe kuacha machafu na bado unaendelea kuishi na watu wachafu, hauwezi. Mimi mara nyingi napiga mfano, chuma ni ngumu sana, lakini ikiendelea kuishi mazingira ya moto inazidi kuwa laini na unakibadilisha unavyokitaka. Sasa wewe kuwa ni chuma, una msimamo wako, angalia usiketi katika mazingira ya moto, kwa sababu utalainika. Mtu atakugeuza kufanya shoka, akugeuza kufanya jembe, akugeuza kufanya panga, akugeuza kufanya kisu. Utageuza vyovyote kwa sababu mazingira uliokuwa sio. Sasa lazima uwe mkweli, umuombe Allah kusaidishie, na wewe fanya bidii na epukana na wale wanaochangia wewe kuingia katika makosa, kwa sababu wa in kullun illa ati rrahmani abda, kila mmoja atarudi kwa Allah ni mja, na atarudi kwa Allah farda, peke yake. Kila mmoja atahesabiwa peke yake. Na siku hiyo ya Kiyama ndo kila mmoja atamlaumu rafiki yake. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku hiyo watu watakuwa maadui baina yao isipokuwa wale waliokuwa wakipendana kwa ajili ya Allah. Mcha Mungu yafanya machafu lakini yorudi nyuma. Tofauti ya mcha Mungu na mtu mwovu ni gani? Mcha Mungu akifanya machafu kisiri anapatwa na huzuni, anapatwa na majuto, lakini mtu mwovu akifanya machafu kisiri hupatwa na furaha. Ile jana ile iliingiliana mahali pake. Alhamdulillah, ameringaringa sana lakini alinaswa na mtego. Kisha mtu siku hizi wote wakifanya madhambi pia wasema alhamdulillah. Na siku hizi wote wakifanya madhambi pia na mashaallah, huyu jamaa ana mchezo, Mungu ambariki, yuko fresh huyu. Vijana tumefikia hapo. Ndio yule mwingine akasema alhamdulillah, niliswali salatul isha katika sijida nikamuomba Mungu anijalie nikutane na Diamond. Katika sijida amemuomba Allah kutana na nani? Diamond, swala ya isha.
Kisha ulizwa unataka nini wewe? Yosema hakuna kitu ninachotamani katika dunia hii baada ya kukutana na wewe. Niko ready hata malakul maut aje nichukue roho yangu. Niko ready kabisa. Kwa sababu mkutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hali ndo tumefikia. Kutokea tunakosa ujasiri wa kufanya maasi, mpaka tumepata ujasiri wa kufanya maasi, mpaka tunatangazia maasi, mpaka tunaswali tukimwomba Allah tusahalishie kufanya maasi, mpaka tunajifakhiri mbele ya wenzetu kwa kufanya maasi. Hali imefika hatari sana. Kwa hiyo hali ya kwanza ya mu'min, anahuzunika kwa maasi aliyoyafanya. Mimi na wewe huenda tusio katika hii hali ya kwanza ya wachaji Mungu. Hali ya pili ni watu wengi wanaofurahika baada ya kumasi Allah. Ndio ukaona leo sherehe zote sisi Waislamu za kufurahika, hatuwezi kufurahi mpaka tumasi Allah. Hakuna. Ukija kwa harusi, harusi hazianzi isipokuwa watu kulaaniwa, kukasirikiwa na Allah, kupata majanga na matatizo. Manake watakaoenda wamenyoa nyusi, watakaoenda wamejivalisha makope. Saa hii kuntoka mpaka nyusi za kubandika, makope ya kubandika, makucha ya kubandika, nyele za kubandika. Tunapoelekea tutapata mpaka lipstick za kubandika. Huko ndo tunaelekea. Na wanaofanya si wengine, ni dadangu dadako, mke wangu mke wako, mamangu mamako, hao ndo wanafanya, binti yangu binti yako. Basi Idi imepita hivi karibuni, mnaonaje? Ikifika Idi kijana aone kwamba amefurahika mpaka aenda akapate alele yake, giza yake, kangeta yake, atafune vizuri. Yani furaha yetu ili itimie ni pale Mola wetu tutakapomkasirisha na shetani tutakapomfurahisha, ndo furaha yetu itanawiri vizuri. Hii ni hali ya pili. Watu wanafanya maasi kisha wanafurahika kwa kufanya maasi. Hali ya tatu hatari zaidi, Ibn al-Qayyim anatuambia, anasema ni hali ya wale wanaofanya maasi kisha wanaamrishana wenzao pia wafanye maasi. Wanaamrishana wenzao pia wafanye maasi. Sasa hivi tuko wakati kila kitu mpaka watu wapige sare. Wanawake pia wakienda mazishini siku hizo wavaa sare. Unajua hayo? Wakienda mazishini wavaa sare, wakienda harusini sare, mpaka wakila miraa pia wavaa sare siku hizi. Wakipiga na miguu kaa pia lazima wavae sare. Hii ndio hali tuko nayo. Yaani watu wako tayari, pamoja na kuwa madhambi tuliokuwa nao sisi wenyewe, tukiambiwa tuyahesabu hatuwezi jua hesabu yake, idadi yake, wala hatuwezi yakumbuka yote. Hapo hapo bado tunawaamrisha na wengine tukiwa tayari wa kuwa sponsor. Nitakununulia mimi kilo moja kesha na mimi, nitakufanyia hivi kuwa na mimi. Yaani tuko tayari kufanya munkar kisha kuwaamiza wengine pia wafanye munkar. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Hakika wale ambao kwamba wanapenda kutapakana kuenea machafu kwa wale walioamini, kuyaeneza na kusaidiana, watapata adhabu kali duniani na akhirani. Inkuwa kama tabia za makafiri waliposema, waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay. Wawaambia wenzao, fuateni njia yetu, ikiwa sisi tumepotea sawa, sisi tutabeba madhambi yenu. Lakini siku ya Kiyama, idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wara'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Siku ya Kiyama, leo wewe uko tayari kumsposa mwenzako, kumuhimiza mwenzako kumasi Allah tabaraka wa taala, lakini siku hiyo kila mmoja atamruka mwenzake. Usinisingizie kwamba mimi ndo nimekusababishia. Wewe mwenyewe, bal innakum qaumun mujrimun, wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu muovu, usinisingizie mimi. Hawa waliofuata watatamani na sisi tungerudi duniani tukawaruka hawa kama wanavyoturuka sisi, lakini majuto siku hizo haimsaidii mtu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila anayeingizwa motoni anamlaani mwenzake aliyokuwa ni sababu ya yeye kuingia motoni.
Sasa hii tumefikia wakati hata kwenda harusini ili upewe kadi lazima ununue. Kadi zinauzwa siku hizi. Watu wakeshe, unauziwa kadi 1000. Si kwa sababu ya chungwa budget, labda hizo pesa zitakazotoka zimsaidie bibi harusi na bwana harusi. Harusi hii bwana, watu wafurahike. Tena siku za harusi ndo kila mmoja yaonesha mshono wake, kwamba nguo yake ya bega moja, huyu nguo yake ya bega ya V, huyu ya vile. Kisha kameraman ni wanaume mabachela, wasema sisi tunajipanga. Waislamu, hizi zote ni laana, na hayo yote ni matatizo, na hayo yote ni majanga yanayotuletea shida. Na sisi wake zetu ndio wanafanya, hatuna sei kwao, hatusemi kitu. Subhana Malik al-Quddus. Na haya tutuletea matatizo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun afaamina ahlu alqura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum laimun aw amina ahlu alqura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Lau tungemcha Allah tukafata maamrisho ya Allah, Allah angetuteremshia na kutufungulia baraka kutoka mbinguni. Lakini kwa sababu tunamwasi Allah na tunaenda kinyume na maamrisho ya Allah, Allah ametufungulia mbingu, mali tunapata, lakini zikiwa hazina baraka. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hali ya kwanza ni mtu anayemwasi Allah kisha anapatwa majuto na yuarudi nyuma kuomba msamaha kwa Allah. Hali ya pili ni mtu anayemwasi Allah kisha anafurahika kwa yeye kufanya yale madhambi na makosa na maovu anayoyafanya. Hali ya tatu ni mtu anayemwasi Allah kisha anawaamrisha na wengine wapate ujasiri ya kumwasi Allah na yuwagharamika kwa kila njia. Lakini hali ya nne na ya mwisho ni yule anayemwasi Allah kisha anajigamba mbele ya watu kwamba yeye amemwasi Allah tabaraka wa taala, anajifakhiri mbele ya watu kwamba yeye amemwasi Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndipo tuko wengi. Kullu ummati muafa illa almujahirin. Mtume asema umma wangu wote watasamehewa isipokuwa wanaodhihirisha madhambi yao. Ni kina nani wanaodhihirisha madhambi yao? Asema ni mja yofanya madhambi kisiri na Allah anamstiri, anamuhifadhi, ikiwa Allah anajua huyu ananikosea. Kisha baada ya kustiriwa na Allah na kuwekewa shuka la kumstiri yeye na Allah, analiondosha lile shuka na anajigamba mbele ya watu, jana bwana nilifanya mambo, msinione hivi. Leo vijana wanajisikia, wanajiona sisi ndo sisi, tukikuamulia wewe utashangaa. Sheikh, tutaishi mpaka lini hapa juu ya dunia? Wallahi, kitu pekee kinachomfariji yule dhaifu anayedhulumiwa ni pale anapoamini na kuwa na yakini kwamba wewe uliokuwa na nguvu na mimi dhaifu, mwisho wetu tutarudi kwa aliyokuwa na nguvu kushinda watu wote na viumbe vyote, nao ni Allah, na yeye atatuhukumu kwa uadilifu. Leo huenda sipatikane hakimu atakayetetea haki za wale madhaifu, lakini kuna siku lazima kuna hakimu atakayetetea haki zao. Sasa wewe jisikie kwa maovu unayoyafanya, jigambe. Lakini hakuna mjeuri zaidi ya Firaun, hakuna mjeuri zaidi ya Namrud, hakuna mjeuri zaidi ya wajeuri waliotangulia na mwisho wao waliingia makaburini wakarudi kwa Allah, na sasa wako kwa vimondo na adhabu. Kwa hiyo usijigambe na maovu ambayo kwamba unaoyafanya ukajifakhiri zaidi ukajiona wewe ndo bora. La, unapofanya maasi usijifakhiri. Namaliza na kisa hichi.
Musa alayhi salatu wassalam ni katika ulul azmi min ar-rusul. Musa alayhi salatu wassalam ni kalimullah, yuongea na Allah direct. Lakini angalieni zama zake kulipatikana na ukame mkali sana. Ukame. Na mimi nataka tupate khibra na hichi kisa, kwa sababu leo tunafanya maasi ya wanawake wakiweka kwa TikTok, wakiweka live, wakiweka video zao, na kila mmoja mgamba yomkebei mwenzake na kujigamba, video yangu iko na 200,000 bwana. Ah, ushindi. Yangu iko na 500,000, yangu iko na 2,000,000. Hiyo ndio fakhri, watu wajifakhirisha. Na ukiangalia video yenyewe ni wanawake wanacheza wakiwa uchi na wakidhihirisha maumbile yao. Tena Uislamu, ukisikia utasikia Fatima jina la binti wa Mtume, ukisikia utasikia Aisha jina la mke wa Mtume, ukisikia utasikia Khadija jina la mke wa Mtume. Waislamu hawa. Musa amerudi kwa Allah, amekusanya watu 70,000 wamekuja kiwanjani, yuwanyenyekea kwa Allah, e Mola wetu, unajua hali yetu, ukame umezidi, hamna maji. Allah tabaraka wa taala anamwambia Musa, mimi dua yenu siijibu kwa sababu hii, kwa sababu ndani yenu kuna mtu mmoja ameniasi kwa muda wa miaka 40. Kisha huyu mtu kwa sababu amemwasi Allah kisiri, ndo maana hakuna aliyokuwa yomjua katika wale watu waliokuja, kwa sababu haiwezekani nyinyi muende mahali mumjua mtu ni muovu wa waovu, tawaambia bwana, wewe uende ukawa ni chanzo cha dua yetu sijibiwe, si ndio? Lakini watu hawamjui, amefanya kisiri, Allah ndio yajua kwa muda wa miaka 40. Allah ambia siujibu dua yenu mpaka huyu mtu aondolewe kati yenu. Angalieni watu zaidi ya 70,000 wanaumia na ukame kwa tatizo la mtu mmoja, dhambi la mtu mmoja. Leo wangapi tunafanya madhambi? Ni wengi. Na huyu alikuwa akifanya kisiri, leo ni wangapi wafanya dhahiri? Musa anamwambia huyo mtu mimi nitamjuaje? Nifanyeje? Allah anamwambia sema, ewe unayemwasi Allah, uliomwasi Allah miaka 40, toka, wewe ndo chanzo cha dua yetu sijibiwe. Dua ya ulul azmi min ar-rusul, nabii wa Allah, haijajibiwa kwa sababu ya maasi ya mtu mmoja. Leo sisi tuko na maasi mangapi na tuomba dua tukilalamika Mungu atujibu, kumbe ni sisi wenyewe. Musa akasema hawa ni wengi, mimi siwezi kupaza sauti. Allah ambia minka nidaa wa alaina albalagh, wewe sema, sisi tutafikisha. Akasema hivyo. Yule mtu akadhania labda kuna mwingine yokusudiwa zaidi yake, akaangalia kulia, akitizama labda kuna mtu atatoka mwingine, hatoki mtu. Kushoto hatoki mtu, yotizama lakini haoni mtu, akajua yeye ndio yokusudiwa. Akainamisha kichwa chake, akamwambia Mola wake, ewe Mola wangu, umenistiri miaka 40 na kuasi wewe, na kuomba usinifedheheshe, unistiri tena, kwani mimi nimerudi kwako na nimetubia kikweli. Usinifedheheshe Mola wangu, na wewe ni mwingi wa rahma, na wewe ni unanipenda mimi mja wako. Moja kwa moja mvua inateremka. Allah tabara, Musa anamuuliza Allah, ewe Mola wangu, umesema mpaka atoke ndo mvua inyeshe, hakuna mtu ametoka, mbona mvua imenyesha? Allah amwambia yule aliyesababisha mvua isinyeshe, yeye ndo amesababisha mvua inyeshe biidhnillah. Subhanallah, ukitubia unakuwa karibu kwa Allah. Angalia huyo ametubia tokaomba dua mvua inyeshe na imenyesha, lakini Musa ameomba dua, Allah ajiitikie ile dua na mvua ikunyesha. Musa akamwambia Mola wangu, nionyeshe mja wako mwema huyu na mimi nimjue ni nani. Allah akamwambia, ewe Musa, nimemstiri wakati yoniasi, je, nitakuwa tayari kumfedhehesha yeye wakati amenitii? Haiwezekani. Kwa hiyo vijana wenzangu, turudini nyuma, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tutubieni kwa Allah sote sisi waumini tupate kufaulu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Turudini kwa Allah, tujisalimishe kwa Allah kabla haijatufikia adhabu, kisha tusipate mwenye kutunusuru sisi kwa makosa tuliyoyafanya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.